Watazamaji wetu, unachukua fursa hii kuwakaribisha katika video ya leo ambapo tutakuwa tunafupisha Chozi la Heri. Tunaangalia ufupisho wa sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Tunakuuliza utazame video hii hadi mwisho, maanake tutatumia tu dakika 10. Dakika 10 zinatosha kuangalia ufupisho wa hizi sura tatu. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa watazamaji ambao ni subscribers, kwa sababu mnaendelea kutunga mkono katika kazi hii. Na kwa hivyo kama tulivyosema, tunafupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Tuende katika sura ya 6. Sura ya 6 imejikita katika shule ya Tangamano. Shule ya Tangamano ambapo tunapatana na Umulkheri na wenzake kule walikuwa wamefika kule shule ya Tangamano. Na utapata kwamba katika ile shule ndipo watoto kutoka maeneo tofauti tofauti waliweza kukutana, na sasa ikafika kwamba wanasimuliana visa kuhusiana na maisha yao, na utapata kwamba Umulkheri anasimulia yale ambayo yalitendeka. Anasema kwamba maisha yake anasema kwamba maisha ya babake yaliweza kuwa magumu sana katika ule msitu wa Simba, na kufanya mambo magumu zaidi ama kutia msumari wa moto kwenye kidonda, yule bibi yake akamwacha. Wakati ambapo alimwacha, yule mzee alipatwa na ugonjwa wa shinikizo la damu, alafu akaweza kufanya nini? Kufariki. Kumbuka hii familia ilikuwa na watoto watatu, ilikuwa na Umulkheri, ilikuwa na Dickson na Mwaliko. Baba yao alikuwa anaitwa Lunga Kiriri Kang'ata, mama yao alikuwa anaitwa Naomi. Sasa Naomi mama yao Naomi ameondoka na baba yao amepatwa na ule ugonjwa na amefariki. Baadaye utapata kwamba Sauna ndiye alikuwa kijakazi pale na alikuwa anawatunza wale watoto baada ya wazazi kufariki. Lakini siku moja aliamka akatoka na watoto wawili wale wadogo, Dickson na Mwaliko. Ukapata kwamba Umu akabaki peke yake. Naye wakati ambapo aliendelea kule, alienda kutafuta usaidizi na mwishowe akaenda mjini. Alienda mjini ambao unaitwa Karaha, akakutana kule na Hazina. Nakumbuka Hazina ambaye alikuwa amemsaidia hapo awali kwa shilingi 200, lakini leo hii ama katika ile sura ndiye alikuwa anamsaidia yule Hazina. Akamsaidia, akaweza kupatana na mama alikuwa anaitwa Njalinda.
Alafu kutoka pale kwa jarida akaweza kumfikisha katika shule ya Tangamano. Shule ya Tangamano ilikuwa ni mpango wa serikali wa kufanya wale watoto wa mayatima kuweza kusomea pale. Na kwa hivyo tumefika mwisho wa somo hili. Tumefupisha sura ya 4, sura ya 5 na sura ya 6. Ni matumaini yetu kwamba umeweza kufahamu. Iwapo hujafahamu vizuri, rudi cheza video hii tena na utaweza kuelewa zaidi. Na tumesema ama tumekuuliza mtazamaji, kama ni wakati wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. And wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.